Karibishe sana mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na uvuvi, maonyesho ambayo kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi. Lakini nakukumbusha kwamba serikali ya Tanzania imeamua kuadhimisha maonyesho haya katika kila kanda. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inashiriki katika maonyesho haya, na inashiriki kwa namna gani? Kwa kufanya kipindi kama hichi ambapo sisi tunaenda kwa mtu mmoja baada ya mwingine, mdau mwenye tija kwa Watanzania, then yeye atawaelezea Watanzania wote basi, na wote ambao hamjaweza kufika kwenye viwanja hivi mtakuwa mmeweza kushiriki katika maonyesho haya. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Kwa siku ya leo basi nikukaribishe, karibu uwe na sisi mwanzo mwisho wa kipindi hichi. Karibu sana. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Nane Nane Special, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kama kawaida, Wizara ya Fedha na Mipango kila siku imekuwa inalenga kutoa elimu fulani, kuisisitiza elimu hiyo kwa jamii, kwa watazamaji nyinyi kupitia kipindi hichi, lakini kwa wale wote ambao wanapita katika banda hili hapa Nyakabindi. Na kama kawaida vile vile tunaye mwenyeji wetu ambaye yeye anatupokea alafu kutuambia kama utangulizi kwamba ni vitu gani vya msingi ambavyo kwa siku hiyo ambavyo wanaenda kuvisisitiza. Lakini kubwa zaidi tunahitaji mrejesho basi. Leo ni siku kama ya tatu tangia maonyesho haya yalipofunguliwa, atupe mrejesho kwa siku hizi mbili, anaonaje? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Fedha na Mipango. Kama ulivyosema, kweli ni siku ya tatu leo, na tunawapongeza na kushukuru mwamko wa wananchi wa Nyakabindi au mkoa wa Simiyu kwa ujumla, kwamba wanajitokeza kwa wingi kuja kujifunza na kuelewa wizara yao ya Fedha na Mipango inafanya nini katika kuwaletea maendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kama mnavyofahamu, wizara yetu ndiyo msingi kabisa wa kukusanya fedha za serikali, kutafuta fedha za serikali kupitia kodi yao, na nafurahi sana nimepita katika mabanda mbalimbali kukagua, na mimi kama mmoja wa watu ambao wanasimamia masuala ya sera za kiuchumi hizi, kuona je, hizi taasisi zetu zilizoko hapa zinatoa risiti au wananchi wanadai risiti. Kwa nimeona mwamko ni mkubwa sana. Nimefika pale Bariadi, nimenunua kitu nikataka kujaribisha, nikataka kuondoka, lakini mwenye duka akaniambia, njoo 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 uchukue risiti yako. Kwa hiyo nafurahi kwamba ile elimu ya mlipa kodi imewafikia na wao wanatambua sasa. Nikauliza, kwa nini umenipa risiti? Huyo muuza duka anasema hapana, tunafahamu serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inavyofanya, inafanya miradi mizuri, na huku kwetu Bariadi huku imetusaidia masuala ya pamba, si nini nini nini. Kwa hiyo tunalipa, yani hiki kitu kinatoka moyoni. Kwa hiyo hii ni spirit nzuri sana, ni moyo mzuri sana. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wananchi waendelee kudai risiti wanapoenda kufanya manunuzi, na wanapo wale wauzaji wale watoe risiti kwa ajili ya kwanza wao wenyewe mahesabu yao yanakuwa yanajulikana. Hata watu wa TRA wanapobishana nao kwamba tumekadiria kodi hii, wanapolalamika wanakuwa na maelezo kwamba bwana, sisi biashara yetu iko hivi, angalia risiti zetu ni hizi hapa, EFD machine imetumika hivi na hivi. Kwa hiyo ni rahisi kuzungumza na watu wa TRA wale wanaokadiria zile kodi zao. Kwa hiyo nafurahi kwamba wananchi wameendelea kuwa na mwamko huo. Lakini hapa Nyakabindi sisi tunaendelea kutoa elimu, na kama nilivyosema mwamko wa wananchi ni mkubwa. Wanakuja hapa kuulizia masuala ya msingi, masuala ya bajeti tunafanyeje, masuala ya vikoba, usimamizi wa sekta ndogo ya fedha wanauliza, GPG wanauliza. Na GPG sasa hivi tunasisitiza wananchi matumizi ya control number, namba 12 zile ambazo wanatakiwa wapewe ili waweze kufanya malipo ya serikali. Kwa hiyo wasijaribu kulipa hela serikali bila kupewa ile control number. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu control number ile ndio inawahakikishia wao kwamba hizi fedha zao wanazozilipa zimeenda serikalini, ndio hizo zinatumia kujenga reli, barabara, masuala ya afya, dawa, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi wasikubali kufanya malipo bila kupewa ile control number ili kujihakikishia kwamba fedha zile zinakwenda serikalini. Lakini kikubwa pia hapa tunafahamu kwamba nchi yetu imepiga hatua kupitia uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba tumeingia katika uchumi wa kati, lakini ule wa chini kabla ya muda ambao tulipanga kuingia mwaka 2025. Kwa hiyo hii ni kongole kubwa sana kwa Watanzania wote kwamba wamechangia, wakulima wamechangia kutufikisha hapo, kwa sababu uzalishaji tunajua umeshafikia, yani uwezo wa kujitegemea kwa chakula sasa hivi umefikia 120% na zaidi hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, na hali kama hizo ndo zinachangia sasa uchumi wa nchi kukua na watu kuwa na fedha mfukoni, na zile dola ambazo tunazisema zaidi ya dola 1000 na kitu kwa mwananchi, ambayo imetusaidia kufikisha uchumi ule wa kati. Lakini wa chini tunaamini kabisa kwamba wakiendelea kufanya kazi kwa bidii, kuchapa kazi kwa bidii, tutafikia uchumi wa kati wa juu hivi karibuni. Lakini sisi kama wizara ndo tunapanga ile mipango sasa ya kisera na kibajeti. Sasa hivi tunakamilisha, tunaelekea mwisho mwisho wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano ambao utaishia, mpango wa pili huo wa maendeleo wa miaka mitano ambao utaishia mwakani. Huu ndio mpango wa maendeleo wa miaka mitano ambao ulianza mwaka 2016-17 utaishia 2021, manake June huu mpango unaisha. Sasa Watanzania wajue kwamba ndani ya mpango huu kila mwaka tunanyumbua au tunachukua vitu vichache vichache. Kwa hivyo huu tumeandaa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2020-2021 huu tunaotekeleza, ambao bajeti yake imefikia shilingi trilioni 34.88. Ndio hizo ambazo tunatakiwa tuzikusanye na tuzitumie mwaka huu kwa kutekeleza mpango huu wa mwaka mmoja wa maendeleo. Sasa kuna idara hapa ya mpango ya kitaifa, idara ya mpango ya kitaifa ambayo sasa wao wanakwenda kutuandalia. Sasa kama Wizara ya Fedha tunaandaa mpango wa miaka mitano mingine ya kuanzia 2021 mpaka hiyo miaka mitano itakapotimia. Kwa hiyo tunaamini kabisa mipango madhubuti ambayo tunaifanya itatuchangia sasa au itachangia kutufanya sisi tukimbie badala ya kutembea kuelekea katika uchumi. Wakati ndio maana sasa tunatekeleza miradi ambayo inaweza ikatusaidia kufikisha, tukiimarisha umeme, masuala ya maji, masuala ya afya, masuala ya elimu, tunaamini kabisa tutakimbia zaidi, na ndio vigezo ambavyo Benki ya Dunia inaviangalia ili kutuwezesha sisi kufanya nini? Kupiga hatua kiuchumi. Kwa kweli tunasonga mbele, tunaendelea, lakini utazungumza na hawa watu wa idara ya mipango ya kitaifa, utazungumza na watu wa bajeti, namna gani bajeti yetu inafanyika, hiyo 34.88 trilioni ambazo tumezipanga kutekeleza mwaka huu, lakini pia kuna watu ambao wanasaidia kukusanya hizo fedha ambayo idara ya sera. Kwa hiyo nakukaribisha sana, lakini pia usisahau kwamba utaongea na watu wa idara ile ya mhasibu mkuu wa serikali na masuala ya mirathi, masuala ya uhakiki, masuala ya pensheni. Karibu sana na nakushukuru kwa kunivumilia.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumekaribishwa basi. Kama kawaida tukikaribishwa, tunaingia moja kwa moja kwenda kuongea na watendaji wenyewe. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kukaribishwa, basi moja kwa moja tunaingia hapa kwenda kuzungumzia masuala ya maendeleo, na tumefika hapa, tumekutana na kiongozi ambaye yeye anaenda kujitambulisha na kuitambulisha idara yake na kutuambia basi leo anataka Watanzania wafahamu vitu gani vya msingi sana kutoka kwao. Karibu sana.
Asante. Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Bwana Elihudi Yesaya, ni mchumi, niko Wizara ya Fedha na Mipango, idara ya mipango ya Taifa. Sasa sisi kama idara ya mipango ya Taifa katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa Nyakabindi tumekuja kuwaeleza wananchi kwamba idara yetu inahusika na kuandaa mipango ya muda mrefu, mipango ya muda wa kati, lakini na mipango ya muda mfupi. Lakini mipango hii wakati inaandaliwa inazingatia dira ya maendeleo ya taifa. Huu ndio msingi. Katika dira yetu ya maendeleo ya taifa 2025 kama taifa tunataka kwamba ikifika 2025 taifa letu liwe ni taifa kwanza lenye jamii ambayo imeelimika, lakini lenye maendeleo, kwa maana ya kuwa taifa lenye ushindani. Sasa hayo yote katika kuyatekeleza, ndio maana serikali sasa ikaona kuna haja ya kuandaa mipango ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Kwa sasa hivi tuko katika mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 ambao ni huu hapa. Lakini tulishaandaa mpango mwingine ambao ulikamilika 2015 na 16, ambao mpango ule ulikuwa sana sana ulikuwa umejikita zaidi katika kufungulia fursa fiche za kiuchumi. Lakini sasa huu ni kwa ajili ya mpango wa pili unazungumzia kujenga uchumi wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu, kuchochea maendeleo, mageuzi na maendeleo ya watu. Sasa katika kuleta maendeleo hapa kuna miradi mikubwa ya aina mbili. Kuna miradi ya kielelezo na miradi ya kimkakati. Miradi ya kielelezo ni ile miradi mikubwa ambayo serikali inagharamia. Lakini pia kuna miradi mingine ya kimkakati. Sasa kama unavyoona sekta za afya, fedha zinapelekwa, elimu inatolewa bure. Hiyo yote ni mazingira wezeshi kwa ajili ya kuweza kufufua uchumi wetu. Na kama unavyojua sasa hivi huu mpango unakaribia kufika ukingoni. Lakini tumeshaanza kama serikali imeshaanza maandalizi ya kuandaa mpango mwingine wa miaka 5 ambao huu mpango utaanza mwaka 2021 22 mpaka 25 26. Na huu mpango utaongozwa na mauzo nje, kwa sababu tunataka tuwe sasa katika ushindani, uchumi wenye ushindani. Na tuko hapa Nyakabindi kwa ajili ya kupata maoni ya wananchi, kwa sababu tunapokuwa tunaandaa hii mipango, ndugu mtangazaji, tunapata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Wananchi ni wadau wetu muhimu sana katika kuandaa hii mipango. Kwa hiyo tunakuja hapa tunachukua maoni na tunawaeleza dhima ya mpango unaokuja, wanatupatia maoni yao, na hatimaye sisi kama wataalamu sasa tunaenda tunashirikiana, tunaingiza yale maoni yao katika kuandaa mipango yetu.
Lakini pia tunapata maoni kutoka katika sekta binafsi, wanakuja tunawaelezea na wenyewe wanatupa maoni yao. Tunapata maoni kutoka kwa wadau, washirika wa maendeleo, lakini na pia hata bunge letu kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, tutawapelekea pia na wenyewe watatupa maoni yao. Kwa sababu serikali inapenda sana kupata mahitaji. Watu wanataka nini, wangependa serikali yao pengine katika mpango unaokuja mambo gani yaweze kuzingatiwa katika mpango huu ambao unakuja.
Mtazamaji, bado tumesalia kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na hivi sasa basi tumeingia kwenye idara ya bajeti na yupo mhusika hapa ambaye yeye anaenda kujitambulisha.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina anaitwa Juma Mfaume, afisa usimamizi wa fedha mwandamizi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali. Ndio.
Sasa hebu tuambie sasa, idara ina majukumu gani na mko hapa mnafanya nini? Watanzania wananufaikaje kwa uwepo wenu ndani ya maonyesho haya?
Okay, sawa. Sisi idara yetu kimsingi imekuja kwenye maonyesho haya ku create awareness, kuwapa elimu ya wananchi ya nini tunakifanya kama idara ya bajeti. Sasa sisi idara ya bajeti ni step ya pili, kwa sababu hii kazi ya kuwaleta maendeleo, kuleta ustawi kwa wananchi ina stage nyingi na ni mchakato mpana sana. Tukishakuwa na mipango yetu pale, na mipango pale mahususi kabisa, mipango ya muda mrefu, mipango ya muda wa kati, mpango wa muda mfupi. Tayari tuna shabaha, tuna ramani ya kwenda sehemu tunakotaka kufika. Tunafikaje tunakotaka kufika? Ndio tunakuja upande wa pili sasa kuiwezesha ile mipango, ndio tunakuja kwenye sehemu ya budget. Sasa kimsingi budget ni nini? Budget ni ile kitendo cha kuiwekea nguvu ya kiutekelezaji mipango yetu ili ikajibu hoja za wananchi, ili ikalete maendeleo kule, ikalete ustawi wa wananchi kule kule kijijini. Kule kijijini na mitaani. Tayari sasa tumeshajiwekea shabaha, tunataka kumtua mama ndoo, tumejiwekea shabaha ya kupunguza vifo vya mama wajawazito. Tunafika fikaje huko? Lazima tuwe na nyenzo, tuwe na resources za kutufikisha huko. Mchakato wa budget ndio unaanzia hapo sasa, kuiwekea nguvu hiyo mipango yetu na shabaha zetu tulizojiwekea kwa malengo tarajali.
Mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kumsikiliza msemaji mkuu wa serikali katika wizara hii ya Wizara ya Fedha na Mipango kwamba moja kati ya sehemu muhimu sana ni sehemu ambayo inahusika na wastaafu ambao wametumikia taifa hili. Kama ambavyo unafahamu kwamba wazee wetu wamelipigania taifa kiasi kwamba leo hii tunaweza kutembea kifua mbele tukajivunia mambo mengi ya msingi ambayo yamefanywa na wazee wetu. Basi tumekuja hapa kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa mwakilishi wa mkuu wa idara. Yeye atatuambia kwamba idara hii ilianzishwa ikiwa na majukumu gani na leo hasa nataka azungumze nini na Watanzania. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Bwana Reina Matowo, nimekuja hapa kumwakilisha mhasibu mkuu wa serikali. Mimi ni kaimu mhasibu mkuu huduma za mfuko mkuu wa serikali, Consolidated Fund Services.
Karibu sana, karibu sana. Labda sasa twende moja kwa moja. Wewe ulikuwa unadhani leo hii Watanzania wakisikia jambo gani litawapa faraja kutoka katika idara yenu?
Kwa kweli tumekuja hapa kushiriki maonyesho haya ya 27 ya Nane Nane yanafanyika Simiyu, Bariadi, Nyakabimbi, ili kuweza kutoa elimu kwa watumishi wanaotegemea kustaafu na wale ambao wamestaafu na hata wale ambao wana ndugu zao wanafuatilia mirathi kwa hazina. Idara hii ya mfuko mkuu wa huduma za serikali ni idara ambayo inashughulika na malipo haswa haya ya pensheni na vile vile inahusika na malipo ya michango ya kisheria kwenye mifuko ya hifadhi za jamii, na pia kitengo hiki kinahusika pia na malipo kwa ajili ya public officers, majudges, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali na makamishna wa tume za haki za binadamu. Ndio hasa tunahusika na shughuli nzima kwa ajili ya hichi kitengo. Lakini kama ulivyouliza awali kwamba tumekuja hapa kwenye maonyesho haya ili nini? Tumekuja hapa ili kuweza kutoa elimu kwa ajili ya wastaafu wetu, kwamba wajue kwamba Wizara ya Fedha na Mipango imejipanga kwa ajili ya kuwahudumia na imejipanga kwa ajili ya wao waweze kupata huduma ambazo ni bora. Sasa ni nini hasa ambacho kinafanyika ndani ya Wizara ya Fedha hasa hususani kwenye malipo ya mafao ya hawa wastaafu wetu? Wizara ya Fedha imekuwa na programu mbalimbali ambazo zinawawezesha hawa wastaafu wetu waweze kupata malipo yao kwa ubora zaidi na kwa wakati. Kwa mfano, Wizara ya Fedha sasa hivi imeandaa mfumo wa malipo, mfumo ambao ni web based, ambao sasa utawawezesha sasa hawa wastaafu wetu kokote walipo kwenye mikoa yao waweze kuhudumiwa vizuri.
Kwa hiyo sasa mfumo huu unaondoa usumbufu kwa wastaafu wetu kama ana tatizo lake, kwamba si lazima atoke Bariadi aende Dodoma, si lazima atoke Karagwe aende Dar es Salaam. Yeye akienda akifika kwenye ofisi zetu za hazina ndogo, taarifa zao zote zitakuwepo pale, kwamba ni malipo amelipwa, ni pension, kama hajalipwa, kwa nini hajalipwa, kutakuwa na mawasiliano. Na pale mkuu wa hazina ndogo akiingia pale, moja kwa moja anawasiliana na makao makuu pale pale, wanaongea kimfumo. Kwa hiyo kuna mfumo ambao sasa umeanzishwa sasa hivi pale unaitwa TPPS, Treasury Pension Payment System. Kwa naamini mfumo huu utapunguza sana matatizo kwa wastaafu wetu katika kuhangaika. Na vile vile tukiishia hapo, tunaandaa vitambulisho kwa ajili ya wastaafu wetu, biometric card. Tunaachana yale mambo ya kuwa na makadi yale ya vitambulisho vya makaratasi vile ambavyo mara maji, mara kimekwenda hivi, mara kioni. Kwa hiyo tutawapa sasa wastaafu wetu vitambulisho sasa hivi vya kisasa vya siku hizi, ambao sasa vitawawezesha kwamba wao sasa popote pale akienda akifika pale ana access, kitambulisho chake kifika pale, akiingia jamaa kicheki pale anapata taarifa zake zote za kuhusu mafao yake ya kustaafu. Na vile vile tunaandaa sasa utaratibu wa kuhakiki hawa wastaafu wetu. Ili sasa unajua, ili uweze kufanya vizuri na kuwahudumia vizuri lazima wajue, maana wastaafu wetu wametapakaa sehemu nyingi. Sasa inabidi sasa na wako mbali, inabidi sasa kuwafuatilia, kuwajua wakoje kule, kwenda kukaa na kuongea nao. Kwa hiyo ni zoezi la kitaifa ambalo linaenda kuanza karibuni. Tunategemea kuanza na kanda ya Magharibi tarehe 17 mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ningetamani sasa wastaafu wetu sasa wakae tayari kuanza kutafuta zile nyaraka muhimu ambazo zitawafanya sasa wao wakati ukifika wasihangaike tena. Kama sasa ningependa kuzitaja nyaraka ambazo zinatakiwa wawe nazo. Moja ya nyaraka ambazo zinatakiwa kuwa nazo ni ile barua ya tozo. Mstaafu yote anapostaafu utumishi wa umma, kuna barua ambayo anapewa ya kushukurani kwamba utumishi wako umetumika, umetukuka, sasa sisi tunakupa barua hii. Kwa hiyo anakuwa inaitwa barua ya tozo, lazima awe nayo ile. Alafu vile vile mstaafu anapostaafu anakuwa anapewa kitambulisho cha kwake kile kama yeye, kama ili iweze kumtambua tofauti na mwenzake, kwamba awe na kitambulisho chake. Alafu vile vile tutatamani na awe na kitambulisho cha kitaifa cha NIDA. Akiwa na vitu hivi vitatu vitatusaidia sisi kuweza kumtambua kwa haraka na hizo zoezi ziliende kwenda haraka. Na Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba sasa sisi kama wizara tuliona ni vema tukawepo kwenye maonyesho haya, ukizingatia kwamba hawa wastaafu wetu wengi sasa hivi ni wakulima, ni wafugaji na wavuvi. Na theme ya haya maonyesho ya Nane Nane ni wakulima. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kuwepo kwetu hapa tutawapata hawa wastaafu wetu, tutawapa hizi taarifa, na kama wana matatizo yao basi tutayapokea hapa, tuende kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ningetamani kama kwa hawa ambao wamepata bahati ya kuwa jirani na maeneo ya hapa, basi ni vyema wangepita kwenye banda lao wakaja wakawaona maofisa ambao tuko hapa, tukasikiliza kama wamekwama au kama wana taarifa ambazo wanataka wazipate, tukawapa. Na haswa sio tu wale wastaafu, na hata wale ambao wanategemea kustaafu.